Msanii ambaye alizungumza akamtaja Alikiba na Bana Pua. Wewe ni mtu wa karibu ambaye unamfuatilia Alikiba namna anavyoimba. Ni kinachotajwa kwanza ni kweli Alikiba na Bana Pua ama ni nini?
Mimi nataka niongee kitu kimoja. Master J ni mtu mkubwa wa scale. Mimi nimesikiza vizuri ile interview ya Master J pamoja na yule mtangazaji sijui nani.
Sawa.
Nilichogundua mimi, Master J anaamini sana kwenye European scale kuliko kwenye Arabic scale. Kwa hiyo na ndio maana hata mfano aliotoa akasema huyu anabana pua anaimba kama Wahindi, Wahindi ni Arabic scale. Hata kawataja wasanii ambao yeye anaamini ni wabaya sana kwenye performance, ndio live performance. Kamtaja Subien, kamtaja Sijui Barnaba, kamtaja Kristina. Wote hao ni Wakristo. Au mshabiki sio kuna Muislamu hata mmoja mtaja katika hao wote
Katika kasema sanii wa THT.
nimesema hivi, kama Mtanzania hivyo kuna Christian Bella, kuna Barnaba, Ruby ni Arabi, ni Wakristo.
Ruby.
Wote ni Wakristo.
Barnaba ni Muislamu lakini.
Barnaba Muislamu sikasilimu juzi tu. Kwa sababu Barnaba sikasilimu juzi kama Muislamu kwa sababu ya kuoa ndoa yake kasilimu juzi. Sasa Barnaba ni Mkristo. Kwa hiyo yeye anaamini sana kwenye mtu ambaye anatoka kanisani anakuja kuimba. Kwa hiyo anaamini kwamba huyu ni mtu ni mwanamuziki mzuri. Kwa sababu hata mimi kuniambia hata Mbosso mbona perform live mazuri tu na watu wana enjoy. Sio mwenye level zangu. Kwa hiyo yeye anaamini kwenye European scale. Aamini kwenye Arabic scale. Ndio maana hata yeye na P-Funk. P-Funk ni Muislamu, anaamini kwenye Arabic scale. Ndio maana P-Funk zamani mimi nilikaa chini na P-Funk kama miaka miwili hivi kama ni msanii wake. P-Funk anaamini kwenye Arabic scale, na ndio maana magoma zamani mtu anachana afu mtu anaimba kwa sababu anataka kutest, kuingiza test nyingine. Mtu akichana ingie na Arabic scale kidogo na akafanikiwa, magoma alienda sana zamani. Kwa hiyo yeye anaamini anachokiamini. Kwa sitaki kuwafanya watu wote waamini ambacho yeye anaamini. Japo yeye anapenda yaani nani mkubwa. Kwa sababu kuwa producer mkubwa sio kwamba kile unachokiamini wewe ndio aamini dunia nzima, sio kweli.
Okay, Tunda, turudi sasa kwenye majibu ya Alikiba. Baada ya Master J kuzungumza yale majibu ya Alikiba ndio yalizua gumzo sana mitandaoni pia.
Yeah.
Baada ya Alikiba kumjibu kwamba hizo mapigo ni kama una alisemaje?
Masuala ya upinde.
Una upinde fulani hivi. Hivi yale majibu, kuna watu pia ambao ni wasanii wenzio wengine wanasema kwamba okay, Master J alikosea, lakini pia Alikiba alijibu kwa makosa zaidi. Kwa upande wako unahisi nini ambacho kipo sawa?
Nakwambiaje, hata paka wako nyumbani ukimkanyaga mkia atakukwarura tu.
Sawa.
Hata kama unamfuga unampa chakula unafanya yeye. Point aliongea Master J, huwezi jua ni kiasi gani mtu ameumia au ni kiasi gani mtu amemtoa sehemu fulani kumshusha chini kiasi fulani.
Sawa.
Sababu kuna watu wanamwamini Master J 100% wanaamini vipi? Kwa point kubwa ni kwamba sijajua moyo wa Ali jinsi gani alivyoguswa na mpaka akafanya vile, na maana mpaka kafuta.
Sawa.
Aliandika kafuta. Kwa hiyo it means kwamba aliandika kwa hasira, kwa sababu hata ningekuwa mimi, hata mimi naweza kutata yale ningekuwa madogo, ningeongeza zaidi. Kwa hiyo hasira jinsi ya kuzicontrol, kila mtu ana kichwa chake cha kucontrol hasira yake. Kwa hiyo amefanya alichokifanya, ameona hii ni ya uso akakifuta. Lakini point kubwa ni kwamba hata paka wako ukimkanyaga anakung'ata.
Okay, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Nimekumbuka pia nikuulize hili. Harmonize ni Muislamu mwenzio, lakini pia Diamondplatnumz ni Muislamu mwenzio. Kule Zanzibar walipokuwa pamoja tuliona Harmonize ni kama walikutana wakachangamkiana na nini. Lakini baada ya kurudi Dar, Harmonize akachapisha ujumbe, na hii ilikuwa Ramadhani ya kwanza kama si ya pili. Akachapisha ujumbe wa kumuomba msamaha Diamondplatnumz na kumwambia kwamba sikustahili hata kujibizana na wewe mitandaoni kama ilivyokuwa. Nilichelewa kujua hilo. Naomba unisamee na amani iendelee. Watu walitarajia labda Diamond na yeye kupitia Insta story au Instagram angejibu. Mpaka sasa ni cool. Na watu wengine walifika hatua kuanza kumwambia Harmonize, unakuwa unaishusha brand yako kwa sababu mara kwa mara umekuwa ukionyesha kutaka suluhu na Diamond lakini hupati majibu. Unahisi ili pia limekaa vipi? Harmonize yuko right kuomba msamaha, na kwa nini Diamond hajajibu kwa upande wako kama brother?
Mimi siwezi kuzungumza sana. Lakini mtu kama kamkosea na ameomba msamaha, msamaha unaweza ukajibiwa usijibiwe. Lakini kama mtu umefanya umeomba msamaha, ijibiwe isijibiwe. Lakini kama umeomba basi wewe kudra zako kwa Mwenyezi Mungu au msamaha wako kutoka kwa Mwenyezi Mungu utakuwa umepewa. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kama salamu, ukipewa salamu usipojibu hujapata dhambi, lakini ukijibu unapata thawabu.
Tunda. Sorry. La kwangu la mwisho kwako Tunda. Leo ni tarehe 7 nadhani.
Yes.
Kesho ni tarehe 8.
Yeah.
Naomba uniambie.
Leo tarehe 7, kesho tarehe 8, tarehe.
Leo ni tarehe 7, kesho tarehe 8.
Yes, no.
Naomba uniambie mchezo wa kesho matokeo yako vipi?
Nashinda
Ngapi?
3.
Asante.
Nashinda.
Tumalize la mwisho kwanza.
Tunda tumalizie la.
Sorry, dakika moja. Ally Kamwe bwana, miongoni mwa watu ambao japokuwa yuko Yanga lakini still bado na pia wewe umekuwa kwenye ushabiki pia unasimama katikati. Kila ambacho kinaendelea kusema kwamba amefungiwa miaka 2 na TFF kama moja watani na mshabiki pia wa mpira wa miguu wa Tanzania. Maoni yako yako vipi kwenye hili?
Kibinadamu nimeumia kidogo, lakini kishabiki nimefurahi sana.
Kivipi?
Yule ana mdomo mdomo tu, yaani afu jua yule alikuwa anapotosha sana watu wa Yanga. Kwa hiyo muda mwingine ulikuwa kama utoto mwingi. Kwa hiyo inawezekana kwamba wamemtoa pale, hata viongozi wengine wa Yanga wamefurahi.
Basi shukrani Tunda.
Nani viongozi tuna bana dakika mbona kwa waloko pa benchi hapo?
Bwana, hamna, yani sisi kishabiki tumefurahi, lakini kikazi, kibinadamu, unajua yule pale kwa kupata riziki nini, japokuwa alikuwa anatutania, lakini point kubwa alikuwa anakosa riziki sasa hivi. Lakini sasa hivi mimi namwambia tu kipindi hiki mshahara ule ambao analipwa kule, mimi na huyu ndugu yangu nitaongea naye vizuri.
Linzi anasema.
Unatamani nafasi ichukue na Manara. Manara na akirudi pale moto uko pale pale. Ally Kamwe moto, Manara moto.
Yule anakosea sana. Kwenye Yanga anaweka Simba muda wote. Kwa atakuwa anazungumzia sisi. Muda wote anasahau. Ndio ubaya wake.
Kwa bora nani katika hao?
Bora Muro, Jerry Muro. Jerry Muro.
Bora Muro. Tuna bana.
Muro ni professional. Na anaiweza hii kazi.
Tuna bana.
Au mwingine Nugez.
Nani? Nuges arudi.
Yes. Nugez akirudi pale very smart.
Itakuwa poa sana.
Yes, sana utoto na nini, ana uweledi kwenye kazi yake. Yule ni mtu sahihi kabisa. Hawezi kuhamasisha supu wakati kesho anaenda kucheza mechi ya kimataifa na kutolewa. Hana ujinga huo.
Haiwezi kabisa.
Nugez ni mtu sahihi.
Tunashukuru sana kwa.